Dada umjui?
Wewe umfahamu?
Huyu blaza umjui?
Huyu umfahamu? Huyu unamfahamu haumfahamu?
Ah, simfahamu.
Isha. Ni nani wewe? Unamfahamu umfahamu?
Bwana ndo huyo.
Ndo huyo au ni mwingine?
Mtu mwenyewe ndo huyo huyo. Siwezi
Wewe kuna kifaa umfahamu?
Asikia blaza.
Kaka, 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 kuja kwanza kaka. Kaka,
Ah, blaza, kupigana no.
Kaa chini kwanza.
Kupigana no, kupigana no. So, kupigana itakiwi, subiri. Hem, ngoja. So, tusipi blaza, no, kupigana no. Kupigana no.
Wewe mfahamu?
Hamna kupigana. Subiri. Hebu itoe imega mwanangu, itoe imega. Kupigana haitakiwi.
Wewe umfahamu huyo?
Haitakiwi kupigana.
Umfahamu?
Simfahamu.
Hem, kaa, njoo sogea hapa tukae hivi. Msogeze hapa kocha akae kwa hapa hivi. Brother, tuzungumze. So ashakuja. Tuzungumze. Oa mwanetu, si tuko hapa watu wazima tuna akili timamu. Shansoma tulikuwa tunakusubiria wewe. Sawa, matatizo asije akawa mengi. Shansoma, ulichokifanya kila kitu kinajulikana.
Wewe umfahamu au sio?
Unasema umjui huyu? E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Nilitegemea ni kukuona kwamba utakuja wewe na yule sister mwingine. Sasa ameshangaa mmoja peke yako na kwaje?
Kwanza nimeona moja kwa moja tu hili swala yeye kama vile alimuhusu sana, kwa sababu mimi ndo nilimtongoza ule dada.
Ndio.
Na yani kiukweli brother, mimi mpaka nafikia muda namtongoza ule ni mengi mimi mke wangu kanifanyia, yani ni mengi. Ndio maana hata unaona leo nimekuja na begi kabisa, kwa sababu hili swala leo nilitaka lije liishe.
Yaani sasa hilo begi ndo lilikuwa nalo kule ama hilo begi limetoka wapi?
Ile begi ndo nilikuwa nalo kule kwa ule dada.
Kwanza sijaelewa kwamba ukitoka hapa maana yake hautorudi tena kwa yule dada. Maana yake yani mpaka umetoka na begi, maana umepanga kwamba ukitoka pale uende nyumbani kwako ama imekuwaje au unaenda kwa mishe zako.
Nataka hapa yakija yakiisha hapa mimi nina safari kama kawaida. Kwa kwamba nikitoka hapa mimi nitakiwa niende tena Kongo.
Kwa hiyo begi sometimes unakuwa kweli. Kwa sasa yule kule umemwaga vipi?
Hiyo kweli nimeamua tu nimwambie niachane naye tu kwanza kwa muda huu, sababu anajua niondoka naenda safari. Mimi nimwambie hii issue ya huko achana nayo mpaka nitakaporudi, lakini kwa heshima yako kwa
Ina maana hajui kama wewe umekuja hapa.
Hapana, yeye hajui. Na kwa kuwa mimi na wewe ulinionyesha heshima, nikaona sio vyema kwamba nikaondoka nikasafiri ikiwa kwamba tulikubaliana tuje kukutana. Nimeona tu ni bora nije tujaribu kulizungumza ili sisi wenyewe, ili kama litaisha akikiri mke wangu juu ya makosa yake. Yaani just brother, yaani kuna jambo linaumiza. Unajua kuna jambo linaumiza.
Ndio.
Mimi siku ile mimi kukaa chini hapa nadhani hata message zile ulisoma.
Sasa nimesoma, unajua ni kitu ambacho mimi mwenyewe kimenifanya nistaajabu kwa sababu jinsi mke wako alivyonitafuta mimi, kama ulivyoona nilivyopost, jinsi alivyonitafuta mimi alinigusa sana. Yaani mimi mwenyewe nilihisi labda kuna kitu kikubwa sana amekutana nacho.
Yule mnafiki.
Kumbe tofauti na isee.
Mnafiki nakwambia. Mnafiki. Hivi yule ni kweli wa kutembea na dogo? Ule dogo mimi ndo nilikuwa namgharamikia kwa kila kitu. Mpaka alipofikia pale. Ni kweli. Mimi hili nimeogopa tu kuja kulisema, niliogopa kulisema mbele za watu, kuikwepesha, kuipitisha hii aibu isitukumbe, maana hii inakuwa ni aibu ya familia.
Kabisa.
Haya, sasa pale ana mimba ya mdogo wangu. Alafu yule ni mke wangu mimi wa ndoa. Nadhani nini kinachoendelea brother?
Hiyo changamoto sana. Afu nimpigie maanake alinipigia asubuhi ile na sikuwa sijamuelewa kabisa. Sijajua yule mdogo wako uliwasiliana naye, si bado hujamwambia chochote lakini.
Mimi yule sijamwambia chochote na wala haelewi nini kwa nini nawaitia hapa.
Bora ulivyomwacha.
Nahitaji tu aje na wewe mwenzake hapa.
Nimpigie mkeo kwanza. Nimpigie mkeo. Mpaka dakika hii hajanipigia kabisa, muda unazidi kuondoka rafiki yangu. Changamoto sana hizi. Du.
Halo.
Hello?
Eh, umefika wapi?
Ah, ZOMPA bwana, mi naona tu kama vile ningeamalizia tu nyumbani.
Sasa mbona dadangu unataka kunichanganya tena jamani? Wewe tumeongea asubuhi vizuri ndugu yangu. Mbona unapenda kurudisha mambo nyuma tena?
ZOMPA, ujue vitu vingine, yani mimi naona kama vile naenda kudhalilika mimi tu, ndio maana nikaona bora tu mimi nitulie nimalizie tu
Anajua kila kitu,
Sasa hivi mimi ni wewe si ndio
nyumbani na mume wangu nitaongea naye.
anajua.
ulinitafuta mimi ukaleta jambo lako kwangu au? Sasa mimi naacha watu wanaacha shughuli zao, maanake nawaita hapa sasa hivi unaniambia jambo likaishie nyumbani, unazingua ujue.
Ndiyo, lakini sasa naona kama
Maanake sasa mtu hapa alikuwa anataka kusafiri, tumemzuia safari yake, amekuja hapa. Huyu mimi nategemea sasa hizi unakaribia kufika, unaniambia tena jambo liishe nyumbani. Hivi uko serious kweli dadangu? Hem, njoo basi tumalize.
Zompa mimi
Sikiliza, kwa sababu ulishafika huko, hem njoo tumalize, hem ongea na jamaa huyo hapa. Ah.
Hivi we hii ndoa unaitaka ama huitaki?
Naitaka,
Kama unaitaka hii ndoa, na kuhitaji ufike hapa sasa hivi na kusubiri hapa mimi.
lakini
Hamna cha lakini, kwa sababu wewe ulitaka mambo ya media ukaleta kwenye media na yanakuja kuishia hapa hapa kwenye media, na kuomba kama unaitaka, unataka niendelee kuitunza hiyo familia, na kuhitaji ufike hapa.
ndiyo Mungu, lakini tungefanya tumalizie tu nyumbani.
Hamna cha lakini, nimesha kataa. Ungejua kuna kumaliza nyumbani ungeleta huku kote. Wewe ungejua kuna kumaliza nyumbani ungeleta huku. Na nimekwambia hivi, na kuomba uje hapa, sawa? Wewe si ndio ulileta huku?
Ndiyo,
Njoo ulimalize.
tumalize tu babangu nyumbani.
Alafu mbona hatuelewani jamani eh? Isha, mbona hatuelewani?
Sasa maana si mwisho wa siku tutakuja tukufuate huko nyumbani tuje kukushuti huko huko.
Tunaelewana, lakini yani kama
Mimi sipendagi masuala mtu anakuja kunianzisha jambo lake afu mwisho wa siku anapotelea hewani. Haya mambo siyataki. Yaani haya mambo mimi huwa sipendi kwa sababu mimi nimeacha ratiba za watu, nimekufuata wewe afu unaniletea habari hizo unanichanganya ujue. Wewe mwenyewe ndio ulinitafuta ujue wewe. Saa hizi unataka kunisumbua tena. Umeona?
Lakini
Wewe ulichokifanya unakijua, ulichokifanya unakijua, hutaki kuja kukimaliza. Njoo ukimalize. Wewe unanitaka hunitaki?
Mimi ni chai.
mimi nakutaka.
Haya, sasa nakwambia hivi, njoo hapa tuje kumaliza hapa, mambo yote tumalize hapa.
Kweli, utanisamehe mume wangu?
Njoo hapa, kukusamee kutokukusamee itajulikana ukifika hapa.
Watu waambie basi kama unakuja au sisi tujue tunafanyeje bwana. Mbona mambo yanakuwa mengi tena? Kama hujo tuendelee na shughuli zao bwana, na jambo lako utajua mwenyewe unalimaliza vipi.
ZOMPA, sasa tuseme hivyo.
Ah, wewe unazingua bwana.
Mimi na ngoja nikwambie sasa, mimi hapa nina begi naondoka, nasafiri tena kama kawaida yangu, naenda kukaa miezi 6, na nikiondoka safari hii utakuja kunitafuta sehemu nyingine.
Wewe ushazingua afu unaitwa unaanza kujishaua tena rafiki yangu.
Wewe si ulipatia kwa mama Mu. Sasa safari nikiondoka nikirudi, sijui unanipatia wapi.
Ah, basi mimi nakuja.
Fanya haraka.
Wewe mpigie yule mdogo wako. Nige namba zake nimpigie. Niandikie. Nataka kutuchanganya naye huyo rafiki yangu. Kanitafuta analia, analia, analia. Saizi anaona mambo anaanza kurudi upande wake. Sasa si alikuwa hajui kafanya nini. Mimi nilikuwa nambembeleza naambia umefanya kitu gani? Anakausha. Oh, sina nilichokifanya. Sina nilichokifanya. Umefanya kitu gani? Sina nilichokifanya.
Au nimpigie tu mimi mwenyewe, maana yeye anaweza akakusikia haraka.
Kama unampigia mpigie tu. Umefanya nini? Oh, sina nilichokifanya. Saizi mambo anageuka, anaanza kukimbia kikangoni. Kikangoni mtu anakimbia. Akikimbia sisi tunaweza tukamfuata huko huko. Mimi nakuja kuwaeleza nini watu?
Hussein, habari?
Umbea nusu nusu.
Safi, kwema. Ehe, tulikubaliana nini leo dogo? Na huyo mtu unakuja naye faster, maana mimi nataka nisafiri. Sawa? Nipo kwa huyu jamaa hapa, nipo kwa huyu jamaa hapa. Sawa? Haya, sasa hivi nakuhitaji.
Sasa hapo fresh. Ya waje hao hapo tujue jambo tunalimaliza. Lakini brother, nataka nikwambie kitu kimoja brother.
Unajua mwanamke anatongozwa na mtu anaweza akamtongoza mke wa mtu kwa namna mbili, akajua ama asijue. Kuna mwingine anajua anafanya tu makusudi. Sasa na kuna mwingine pia unakuta labda mke wako yeye ndo alimtongoza. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa nakiomba ni kwamba mshikaji akija kwanza, kabla hujafanya chochote brother, hujawasi kusema anza kumvagaa hii mavurugu, kwanza tuchukue maelezo yake, tuchukue maelezo yake ilikuwaje mpaka akaanza kutembea na mke wako.
Sasa
So maana tuchukue maelezo yake tujue chanzo ni nini. Maana unaweza ukamlaumu mtu, mwisho wa siku wewe ukamuumiza mtu hapa, afu kumbe tatizo mke wako ndo alisababisha. Maanake mimi mwenyewe nikijifikia mtu mpaka akapata ujasiri wa kulala shemeji yake, ah,
Sasa mke wa mtu sumu, mke wa mtu sumu.
sasa ehe, ndo nasemaje, kuna mwingine
Ilikuwaje wakafikia hiyo hatua huko kote?
naelewa, ndo sasa kuna mwingine anajua na kuna mwingine hajui.
Huyo huyo kijana alipata alipata ujasiri wapi wa kutoka huko aje kuingia kwenye nyumba ya mwanaume mwenzake na analalia kitanda cha mwanaume? Anajua mimi napishana na mangapi huko Kongo. Ni jitu inakuja itakuja kujifia vibaya pasipo kujua. Unajua mimi napishana na mangapi huko? Anajua napambana na mangapi? Yaani mimi natafuta pesa kule, yeye huku anakuja na kwangu anaingia kaa kwake.
Ah, mimi naelewa, naelewa situation kama hizo hapo mimi nazielewa.
Ah, hiyo sidhani mimi kuondoka na kwenda kukaa pembeni kwa yule rafiki yake ni kwamba mimi ni ile tu niliufunga moyo, sikutaka mimi nifike mbali, kwa sababu hata kukaa kimya ilikuwa ni jibu tosha kwamba ni yeye itakiwa ajitathmini kwamba ni kwa nini alifanya yale matukio. Lakini haya sasa leo limeongezeka hilo la huyo dogo mwingine kweli kabisa, na hapo najidai kwamba nina mke nimemwacha nyumbani, au ndo kusema kwamba sisi tu wafanyabiashara ukienda kukaa mbali na familia huku nyuma mke wako anabaki anafanya mambo mengine, ndo tuwashumu watu wote wapo hivyo.
Hiyo hapo brother, changamoto bro, yaani hiyo ni changamoto. Mimi nasemaje, akija, yaani akija tuchukue kwanza maelezo yake, bwana, ilikuwaje? Unamjua huyu mshikaji, umjui, anafahamia wewe, anakufahamu, akufahamu, ili tujue source ilikuwa ni nini. Kama sababu ni mke wako, ah, alo noma sana.
Hapa itakuwa cha sosi ni nini? Mke wa mtu. Swali ni mke, labda ningekuwa nasema ni binti yangu yupo nyumbani tu ni, lakini ni mke wa mtu. Au yeye ndo alimwaminisha kwamba hajaolewa?
Ah, ndo hivyo brother, yani ndo hivyo, yani unakuta mtu anashawishika kama hivyo, unasafiri unamwacha nyumbani pale, wakitoka wanaona mseleleko muda mwingi, mwanamke wako yuko peke yake, watu wanachukulia advantage.
Kaka, yani kuchukulia advantage, unaweza kuwa unachukulia advantage, lakini mbele yako unatafuna sumu mwenyewe pasipo kujua. Mwanamke huyu ni mbaya, yani nilisema toka mwanzo, mwanamke huyu ni mbaya, hali yake anajijua kabisa.
Hmm.
Yaani mimi sio kwamba eti amenichiti sijui amefanyaje, mimi hiyo sijali, lakini anajijua kabisa hali yake, analalaje na hao watoto,
Hmm. Yaani sasa anajijua hali yake kivipi, yani maana yake sasa.
future za hao watoto anapeleka wapi eh? Basi kuna mambo mengi wewe hajakusimulia, alijaribu kukusimulia mambo juu juu, kuna mambo mengi hajakusimulia, labda angekwambia vizuri ungeelewa namna gani ya kumsaidia.
Hmm.
Yaani just imagine, haya yote tisa kumi, mimi na ule bwana mdogo tupo wawili tu.
Hmm.
Haya,
Ah, aisee, changamoto yani, mke wako kazingua sana, yaani amezingua sana yani bro, amezingua sana.
sasa nia na lengo lake ni nini?
Ah!
Yaani nia na lengo lake sasa ni nini?
Sasa mimi nachojiuliza ni mdogo wako, yani hasa kitu gani hasa, yaani sababu ni nini?
Yaani kwa nini ase
Alafu unajua bado haelewi chochote mpaka dakika hii.
Kwa kando kama hivyo,
Mm.
yaani ule dada
Hem, chukua nani, itoe hiyo, weka hiyo. Weka hiyo. Jina hiyo. Ule mdogo wako ule mpaka dakika hii hana anachokijua, yani maana yake hajui chochote, si ndio?
Yaani pale alipo haelewi chochote, na yeye anaona ninavyomwelekeza mimi, anahisi kama vile na yaani kama vile tunafanya mzaa, lakini mbeleni akija kutambua
Mm. Mm. Ndio.
sijui itakavyokuwa, lakini Lakini unaweza ukaja ukamwangalia mtu hivi haraka haraka ukawa unamuona ana afya vizuri tu, lakini hujui ndani yake ana nini.
Eh. Kwa sababu unavyoma, yaani mimi sijaelewa unachokimaanisha kitu gani.
Blaza wewe tulia.
Afya ya mke wako maana yake haijakaa sawa.
Nimekwambia tulia na wasubiri wale madogo waje. Sawa? Aje na wife. Maelezo yote sio. Sasa tunakuja kumalizia hapa. Kama tunakuja kumalizia hapa kila kitu wewe utakijua. Sio ameamua kuleta kwenye media huku.
Sawa.
Kila kitu tutakuja kumaliza hapa utakijua hata usijali.
Basi mimi naona hapa sasa hivi ngoja tumsikilizie huyo nani.
Na kutoka amepigiwa simu dogo.
Watu msikilizie wife wako aje na hao madogo tujue tunafanya. Ila mimi ninachokusisitiza ni kwamba jamani, leo mimi sihitaji vurugu za aina yoyote itokee. Nisoma kwa sababu hizi vurugu zikitokea tokea sana mambo yanakuwa mengi. Umeona? Mambo yanakuwa mengi, watu wanakuja kuna kuumizana. Umeona? Mtandaoni kwenye huku masuala magomvi magomvi pia yanazingua.
Brother, sikiza.
Kwa leo tuzungumze nao hata hao madogo wakija brother, au sio mind wala tuzungumze nao tu kistaarabu, kiasi tuelewane.
Ni kweli ila mke anauma, hujua.
Naelewa, naelewa.
Alafu of course unakuwa unaangalia vijana, hata vijana wadogo wanaanza kuingia nyumbani kwako. Huo ni uchafu sasa, afu sio ustaarabu. Yaani sio ustaarabu kabisa.
Ila mdogo wako amezingua sana. Unajua kwa sababu gani? Alitakiwa hii siku ambayo alimfumania shemeji yake moja kwa moja angekwambia
Angeniambia kwamba brother, kuna moja mbili tatu. Yeye unamwacha nyumbani kama mtoto wa kiume, kama mlinzi. Unajua siku zote mtoto wa kiume ukibaki nyumbani, wewe ndio unabaki kama mlinzi wa familia.
Yeah.
Sasa mlinzi mwenyewe ndio ameonekana, mlinzi ndio kama mwizi wa kwanza. Hili ni tatizo. Ninachosikitika mimi sio kwamba hayo yote yaliyoendelea, hapana, ila ninachosikitika ni kile maisha yao ya kesho, yani wanaharibiwa future pasipo kujua. Yani hawajui kesho yao ipo wapi. Wanahisi wanaweza wakaishi wakazani wananikomoa, lakini kuja ukuta nyuma hapa wanakuwa wamejikomoa wenyewe.
Hapo mdogo yani yeye dogo anachukua rushwa ya ngono kwa shemeji yake.
Alafu bado kijana mdogo nadhani
Ah, lakini hili swala la pili wewe ulikuwa ulifahamu, yaani kuhusiana na huyu dogo mwingine, yaani
Ndo kwanza nimelisikia hiyo jana hapo. Ndo kwanza nimelisikia hiyo jana. Bila hiyo jana mimi nisingejua chochote. Mimi nilikuwa najua tu ya bwana mdogo.
Mdogo wako.
Unaona mambo yanavyozidi kuwa mengi. Yaani natoka hili linaingia hili. Yaani sasa nyumbani kwangu sasa walikuwa wameshakufanya kumekuwa danguro.
Sema wakati mwingine ni bora hata yale maamuzi uliochukua ya kuondoka pale nyumbani bila kumuuliza dogo, bila kufanya chochote. Unajua muda mwingine kumtaka mtu ajifunze, unaweza ukamfundisha tu kwa vitendo kama hivyo.
Na ndio maana nilikwambia
Sasa yeye mwisho wa siku ulivyoondoka kabaki anateseka yeye sasa huko nyuma, maana yake anajiuliza mwanaume wangu kwa nini kaondoka, sio hivi na hivi, hajui chochote. Kumbe ndo alozingua.
Siku zote na nilikwambia hata jana kwamba ukimya ni jibu tosha kwa mjinga.
Da.
Yani hata mtu yoyote akikutenda mabaya, we mkalie kimya. Ukimkalia kimya anaanza kujipa maswali yeye kwamba huyu je anawaza nini, kuna nini kitaendelea, si tayari hujamjibu kama vile alivyotarajia. Kwa mimi nilikifanya hiko, najua nilichokuwa nakifanya nafanya nini. Mimi nilitaka apate muda wa kujitathmini mwenyewe. Alafu brother, sikufichi, unaona mtu anapokwenda kulala pale ndo sehemu ya kwenda kupumzisha nafsi yake, anaiuisha pale. Sasa akianza kuingia nafsi nyingine kwenda kuiuisha pale, ndo mwanzo wa kubeba mikosi. Sisi tunatembea mabarabarani huko, tunakumbana na vitu vya ajabu huko. Leo hii nyumbani kwangu yaani unaweza kuwa unaangalia kwamba kwa nini hili linatokea, kumbe nyumbani kwako huku mambo mabaya yanaendelea.
Do. Na vipi kuhusu mtoto wenu? Mtoto wenu yuko wapi?
Mtoto mimi baada ya kuona kuna vuta nikuvute, ilibidi mimi mtoto kwanza nimpeleke shule, mpeleke boarding, kwa sababu vinginevyo kumtengenezea future ya mtoto ilibidi aende boarding, kwa sababu akiwa anaangalia ile mivutano ya kila siku ya wazazi inamuondoa hata kwenye kusoma.
Ndio.
Kwa hiyo nilijaribu kulifanya hivyo ili nimuache sasa yeye awe huru. Haiwezekani mtoto akiwa pale nyumbani awe anaona mama yake leo amekuja na mwanaume huyu, kesho anakuja na mwanaume huyu, kichwani mtoto inamharibu.
Kweli.
Kwa mimi niliona bora nimuondoe pale na mimi niondoke ili yeye abaki awe huru sasa.
Haileti picha nzuri.
Mke wangu nilimpenda, rafiki yangu, nilimpambania kwa jasho lote, nilifanya kila kitu kwa nguvu zangu zote, lakini dakika ya mwisho sikuelewa kwa nini amefanya hayo yote.
Yaani hata mimi nilikuwa najiuliza na nilitaka nikuulize hilo swali. Yaani unahisi sababu ni kwamba huwa unasafiri sana.
Yaani sababu hasa ni nini? Ni
Yaani wanawake wengi ambao wanaume wao wanakuwa wanasafiri mara nyingi wanakuwa na matatizo kama haya.
ah,
Yaani mara nyingi.
huku ni huku blaza ni kujiendekeza tu, wala hamna sijui ni huku ni kujiendekeza, kwa sababu ipo hivi, nachokwenda kutafuta ni riziki kwa ajili ya familia, sitafuti kwa ajili yangu mimi peke yangu.
Do.
Hey, naenda kutafuta ni kwa ajili ya sisi wote. Kama naenda kutafuta kwa ajili ya sisi wote, nyinyi mliopo nyumbani na mimi nilioenda, wote tunaonekana tumetafuta. Ndio maana hata kwenye swala la kugawa mali, tukienda mahakamani wanasema mama alibaki nyumbani anahudumia familia na baba ulikwenda kutafuta, basi nyinyi wote mlikuwa kwenye kutafuta. Ndio maana nasemaga mali zigawanyike katikati. Kwa wote tunaonekana tunatafuta.
Yeah.
Sasa wewe unakwenda kutafuta upande wa pili, huyu aliyebaki nyumbani anabaki anafanya ujinga. Hivyo unategemea kabisa hata baraka zinaweza zikakufuata huko uliko unakoenda, kasi sio kutiana mikosi tu.
Au mtihani sana. Au mtihani sana. Da. Okay, haina shida. Ngoja tumsikilizie afike au madogo afike ili tujue yani. Na mimi nafikiri wewe kuna mengi ambayo unayafahamu. Na naamini mke wako akiwa yuko hapa, mdogo wako akiwa yuko hapa na huyu mshikaji mwingine, naamini kila kitu kitaongeleka hapa.
Na mimi nilitaka niwape uhuru wenyewe wa kuzungumza haya matatizo. Mimi sikutaka yote niongee, kwa sababu hivi jambo unapokuwa unalizungumzia wewe linakutia uchungu mara mbili tofauti na mwanzo.
Mm. Mm. Ndio.
Nilitaka wenyewe wajieleze kwamba kuna A, B, C, kwamba ni nini kifanyike, mimi ndo ningetoa maamuzi.
Mm.
Lakini sasa kila unayemuuliza mpaka umlazimishe kwa nguvu ndo aseme.
Mm.
Kwa wanajihisi wenyewe ni wasiri sana, lakini siamini huo ni upumbavu tu, yaani ni upumbavu.
Ah, alo noma sana hii kitu. Basi poa, ngoja tumsikilizie hapa. Afike tutajua tunafanya. E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana.